Unatisha mlango, baba na mama mlango, unatisha mlango wa maajabu mlango. Oyo na malakacha akaleka itolo lya polisi
Ah, sawa. Karibu ndani.
Lakole mwite mulilisi.
Aya we. Bwana we. Oh, umemleta mpaka huku mwanangu. Nimemleta wapi huko wakati kafika nyumbani kwangu mwenyewe? Manywele. Kaamka.
Manywele, naomba nirudishe kwangu. Manywele, nirudishe kwa mume wangu.
Unatisha mlango, baba na mama mlango.
Wewe vipi, mbona simu haraka haraka?
Nimekuita mara moja na mazungumzo na wewe.
Haya, ndio niambie nishafika.
Sasa umesikia? Tunaweza tukaongea kidogo, lakini sio maeneo haya.
Tukazungumzia wapi sasa?
Mazingira haya sio rafiki. Yaani kwangu ni hapo tu mtaa wa pili. Kama utojali tunaweza tukaenda mara moja. Samahani.
Kwako?
Ya.
Kikubwa usalama.
Kuhusu usalama tu. Usalama upo, sema mazingira haya ndio sio safi sana. Sio unajua.
Haya, twende.
Bano binge baletaka kwingela hanyango.
Karibu ndani basi tukaongee.
Siingii ndani. Kabo mwanangu. Hapa nilipo naona aibu. Yaani naona aibu. Si nilikwambia kuna mganga alinituma sehemu nikachukue mchanga?
Ya, nakumbuka.
Sasa sehemu yenyewe ndo kwa yule mama. Yaani kifupi, yule mama ambaye natakiwa mimi anisaidie uliponipeleka ndo mama ambaye nimemfanyia ubaya.
Oa, kwanza pole sana. Na kitu kingine labda mimi nikwambie ndugu yangu. Mimi kwambia huyu nimechoka. Acha wala ningeenda nikapumzike. Afu tajua tutakuwaje kesho. Si umenielewa?
Sawa rafiki yangu. Acha nikuache upumzike. Mimi nakwenda. Ila kesho nitakaporudi kwa yule mama nitamwomba msamaha. Sina njia nyingine.
Ndio hivyo. Pole sana. Mimi sasa niingie ndani basi.
Haina shida.
Bwana Manywele, punguza presha. Hapa mimi nimekuleta sehemu ya siri. Tulia.
Sasa mwanangu, mbona umenileta huku tena?
Mbona mara kwanza kuniuliza kwamba hapa nimekuleta kwa sababu gani hapa? Hii ndio sehemu ya siri ameweza kufanya mimi nawe tukazungumza ngwe mazungumzo yetu. Sasa nisikize bwana Manywele, nikwambie kitu kimoja. Hivi ulikuwa ni mwanamke kafikaje mule kibonge na ile mvivu mwenyewe tipo tipo tetema?
Kwa hiyo mwanangu unaniuliza mimi wakati wewe ndio umetoka nje kunikaribisha mimi ndani. Wewe si ndio ulikuwa naye ndani, sasa mbona kuniambia?
Manywele, mimi mule ndani nilikuwa nipo peke yangu. Yaani nilikuwa nipo peke yangu. Lakini nashangaa kafika mule ndani. Sio kafika fika hiyo juu.
Au atakuwa ametujia kwa uchawi nini yule demu yule?
Kichawi? Itakuwa kweli, maana sio kawaida mwanangu. Lakini nikwambie kitu kimoja, na ustazi wangu mmoja hivyo, huyu ni hatari kweli kweli. Akikupigia dua lazima uwe umeshiba. Yasikaje kichawi chawi. Sasa sisi tunamwendea kimungu Mungu.
Sasa unasubiri nini mwanangu? Kama vipi twende kwa ustazi?
Sasa tunaenda na hilo begi.
Kama vipi? Ile begi tumachimba mashula pale, afu tunapita tunaenda kwa ustazi pale. Anakupigia dua safi kabisa. Yes, kaja kichawi. Sisi tunaondoka kimungu Mungu. Nyumbi, mombi, kwa mbili mbili, kwa mbili mbili. Kama vipi? Majeshi mbele.
Mtaalamu, nimefanikiwa kupata yule kiumbe ambaye unaniambia nimtafute, na ni mweusi kama vile ambavyo ulikuwa umenielekeza.
Hebu fungua nimuone. Sawa. Nilichokuwa nakihitaji kwa huyo paka ni hayo manyoya yake. Nitakachokifanya ni kutoa manyoya yake kidogo kwa sababu ya kutengeneza dawa kwa sababu ya zindiko. Ninachokuomba wewe urudi leo jioni au kesho asubuhi ili nije nikufanyie hilo zindiko.
Sawa. Na kabla sijaondoka, kuna kingine cha ziada cha kufanya?
Sidhani kama kuna kitu kingine nakihitaji. Lakini unaikumbuka ile dawa ambayo nilikuanzia tiba mara ya kwanza? Naomba uje nayo. Naomba umweke yule paka pale, alafu uende.
Sawa. Kazi njema.
Safari njema.
Ndige nene swela ela, ndige nene swela ela, ndige nene swela ela, yinanga nguluve ndemu yenyu. O mama swela ela baba, swela ela mama, yinanga nguluve. Ndige nene swela ela, ndige nene swela ela.
Lakini ulifungwa roho za giza, milango ya macho haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari ya kina. Lakini ulifungwa roho za giza, milango ya macho haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari ya kina. Nilijua milango ya macho haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari ya kina.
Karibu mpenzi wangu, mbona umechelewa hivyo?
Kuna sehemu nilipitia tu mara moja. Najua una wivu, acha wivu bwana.
Haya, begi liko wapi?
Begi? Mbona haraka haraka hivyo?
Tulishaongea toka ndani kwamba unakuja na begi na unakuja kuishi huko. Sasa inakuwaje unakuja bila begi?
Sawa, tuliongea, lakini siwezi nikaja tu from nowhere bila kumwaga bro. Lazima nimwage bro, nimwelekeze kwamba kuna sehemu naenda nitakaa siku mbili tatu, ili aelewe kwamba nipo wapi.
Sawa, naenda kaongea na kakako mpenzi wangu ili baadaye uweze kurudi.
Okay, sawa. Ila kingine kilichonileta hapa, mimi na shida. Kuna sehemu nimepata kazi, ila nilikuwa na shida na 200,000.
200,000?
Yeah. Unajua kazi za sasa hivi upate bila kuonga. Kwa hiyo mimi naomba unisaidie kwenye hilo.
Sawa mpenzi wangu, kwa hilo kukusaidia nitakusaidia. Ila naomba nikwambie, mara kwanza nikupa pesa, umezitumia pesa mpaka zimeisha, hata sijui zimeishia wapi. Sasa hivi tena nataka tena hela nyingine. Ila kwa sasa hivi huko ulipopata kazi, itabidi tuende mguu kwa mguu wangu, nikatoe mimi hiyo hela uanze kazi. Siwezi kukupa hela mkononi afu kazi yenyewe bado sijaijua.
Ina maana uniamini?
Nakuamini sana mpenzi wangu, lakini ndio hivyo.
Okay, sawa. Naomba niondoke.
Unaondoka? Yaani umekuja sasa hivi na sasa hivi uondoke. Umekuja haraka haraka na mnaotaka kuondoka ili iweje kwa mfano? Nashindwa kukuelewa. Hauwezi kuondoka mpenzi wangu. Naomba tu ukae, usubiri nikakupikie, ule ushibe afu ndo uondoke. Sawa?
Sawa.
Na ngoja basi mimi nikapike.
Pia simu yangu naomba niwekee chaji.
Sawa, nitakuwekea chaji mpenzi wangu, usijali. I love you baby. Ngoja basi nikakuandalie mpenzi wangu.
Love you too.
Lakini ulifungwa roho za giza, milango ya macho haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari ya kina. Nilijua milango ya macho haikuiona, lakini nafsi.
Elieti, siku hizi umekuwa eh?
Hapana.
Mbona umekuwa jeuri sana? Maana dada yako jana kaja hapa analalamika, wewe unamjibu ovyo, unamjibu vibaya, unamjibu chochote unachojisikia wewe. Kwa nini?
Shangazi, mimi na dada tunachogombana, dada halali nyumbani.
Halali nyumbani?
Ndiyo shangazi.
Analala wapi?
Analala kwa mwanaume.
Kwa mwanaume?
Ndio.
Huyo mwanaume wewe unamjua?
Ndio.
Anaishi wapi?
Anaishi hapo maeneo ya juu.
Haya. Hayo yaishe, nitamalizana naye mimi mwenyewe.
Alafu shangazi, na chingine. Baba amenituma tafuta mimba 7. Nishapata 4 kwa sasa. Lakini hizo nyingine bado sijaweza kuzipata, naomba nisaidie.
Mimi nitakusaidia mwanangu, usiwe na hofu, umesikia? Ila nataka nikwambie. Yaani sitaki nisikie unamjeulia tena dada yako. Umenielewa?
Ndio.
Mimi unanijua shangazi yako sijapoa. Nitakuja kukupiga mbele ya baba yako. Sasa wewe lete huo mdomo wako, jifanye saizi umekuwa. Hem, toka hapa nenda kanichukulie maji nyuma.
Bano binge baletaka kwingela hanyango. Nyango ngono yo kwa ajabu. Watu wanastaajabu. Bange balingela ulobashika. Baobona maajabu. Bange bingela ulobashika. Bayobona
Ah, kaka. Vipi?
Safi, kwa ndugu yangu.
Fresh. Mbona kama unaonekana una shida hivi au uko sawa, umevurugwa, shida nini?
Hamna, niambie.
Shemeji kashati bua basi.
Mambo ya kifamilia tu ndugu yangu. Nini utaniambia?
Sikia nikwambie sasa. Leo nilikuwa nakutafuta kishenzi mwangu hisi. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinavyoendelea ambavyo nikiviona kwa macho yangu afu siwezi nikavifumbia. Si umeelewa? Yaani iko hivi, leo nilikuwa nimepumzika zangu nyumbani nje. Namuona shemeji anapita. Anapita na mshikaji fulani hivi white white hivi mrefu kapanda hewani fulani hivi mwanangu afu kushikana viuno nini, piga piga makisi nini zile, si unajua. Nikasema si shemeji afu dharau. Lazima nitafute ndugu yangu nimfikishie hizi habari.
Shemeji yako yupi?
Mimi namzungumzia shemeji yangu kwako wewe Vai.
Vai Rusharo.
Vai Rusharo huyu. Sio anamuita ndala ndefu.
Wacha bwana, Vai mke wangu mimi Filolido.
Vai Rusharo.
Kabo. Au unasema kama ya ukweli. Sawa, ila kama sio ya ukweli yatakukosti.
Sikia sasa. Na wewe pia ukilifanyia uchunguzi kuona ile jambo la kweli pia itakukosti. Alafu zingatia engo.
Bano binge baletaka kwingela hanyango. Nyango
Mzee, samahani kwa kuja ghafla, ila ni matatizo tu ambayo yametukuta. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Bwana Manywele, aka nani vile?
Majoka. Majoka.
Tumekuja hapa ana matatizo. Yaani matatizo yake huyu bwana ametongoza mwanamke wa mtu, sijui ni mwanamke wa mtu, sijui ni nani, amemchukua kaenda kuishi naye. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea mwanamke sio kutikisika, sio kufurukuta, sio kufanya chochote. Nikajaribu kumshauri, pale unapokaa wewe ndugu yangu pale, hama, njoo nyumbani kwangu. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, ili unafungua mlango unamkuta mwanamke yupo kitandani kwangu. Nikaamini haya mambo ni ya kishirikina. Ndipo nikamshauri ndugu yangu, nikamwambia kuna mzee wangu yupo pale anaweza kutusaidia. Huyu akikupigia dua hata kama umeshiba, wewe hapo hapo unakuwa na njaa. Nikamleta moja kwa moja kwako, mradi tuulize shida zetu, ndo kama hivi tumekuja kwa sababu ya matatizo mzee wangu. Naomba tusaidie.
Alichosema ni kweli.
Ukweli mzee, ukweli mtupu.
Ni kweli. Ulichoongea yote ni kweli kabisa. Anayefanya hivi ni mume wake ndio anafanya haya yote. Sasa basi, nitakapokusaidia wewe utaingia hatiani, maanake siwezi kukusaidia, ila kuna njia hii inabidi mfanye. Nendeni mkamwombe msamaha mwanaume huyu kabla siku 3, la sivyo kitakuta kifo.
Kifo tena? Ah mzee, na ndio maana tukaja kwako sisi utusaidie.
Nisikilizeni, huyu mtu ni hatari sana. Huyu mume wake huyu ni mtu mkubwa sana na mzito.
Basi sawa, kama ni hilo swala la msamaha, kama ni hilo swala la msamaha tu halina shida.
Mimi nitaenda kuongea naye, masuala mengine yaishe tu mzee wangu. Nimechoka mzee wangu. Kila siku kuhangaika, nimechoka mzee. Mimi nitaenda kuongea naye. Saidie tu kwa hilo mzee wangu. Nisikilize nikwambie na wewe.
Lakini mzee, basi.
Unatisha mlango, baba na mama mlango, unatisha mlango.
Wevai! Valushalo! Wevai! Toka huku nje.
Hilo lisulu ulipolifula.
Wewe sasa hivi unanichiti, si ndio?
Kajua tunauliza kitu cha maana, kwani kukuchiti ni cha ajabu hapo? Unakia kama nimekuchiti?
Vai, unanichiti. Kwanza umepata wapi hela kusikia hizo nywele?
Kwani mimi ni mlemavu siwezi kujitafutia? Au vile ninavyokubembeleza sasa nipo hivyo hela yako unanionaga mimi sijiwezi. Najiweza babu, ndio maana nimeweka kitu cha 50,000. Yaani mwenzako mimi hata sijali.
Ah, kumbe sasa ile sahara kupa mjomba dogo. Nitakupa sahara kubwa zaidi ya lile.
Ah! Kwanza hebu ongea taratibu. Lini umeanza kuongea na mimi kwa sauti ya juu kunipaukia? Umenisahau we. Nitakuziba mbanzi moja wewe, usinichanganye, umesikia wewe? Na baada kuja kunipaga bado, oh, hela kusuka. Wataka nipeane kama umeshindwa kunipa kwa nini wengine wasinihudumie?
Ah, kumbe sasa mimi nazangu juu upande wangu wa pili. Utanitambua na dakika 5 tu.
So wapi unataka nijue hata wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, 20. Yaani mimi mwenzako I don't care, yaani sijali. Wala mimi sijui kitu kujali na sijawahi kumwogopa mtu. Aliyokuambia mwambie akwambia, ni akwambia yote. Na hivyo unapokuja dakika 5 nataka wewe ushahidi na huyo aliyokuambia, au ikiwezekana ndio hata na picha.
Nipe dakika 5.
Bado binge baletaka kwingela hanyango.
Kazi sina hata mtoto. Maisha gani ambayo tunaishi haya?
Kaka, Subiri kwanza bwana.
Nini?
Mimi naona unanipeleka peleka tu babu. Sasa huku tunaenda wapi?
Unaponiona hapa mimi nanyosha hapa, naelekea sehemu za siri. Hatuwezi tukazungumza mazungumzo yetu mimi na wewe sehemu hii hapa zani. Kwani mazungumzo yetu tunazungumza gazani hapa?
Sasa kaka, lazima sehemu za siri, kwani hapa hatuwezi kuzungumza?
Ni lazima twende sehemu za siri. Haya, vitu vyetu tunavyovipanga na maana tunazungumziaga hapa au tukikutana nje. Si lazima twende sehemu za siri tuzungumze mazungumzo ya siri.
Mbona kelele brother?
Kelele vipi? Unapokuta kubwa salimia. Sio unakuja wewe na hivi. Kuna mtoto mwenzio hapa?
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Haya vipi? Mbona kitunguu, nyanya, mdalasini, bilibilinganya kulikoni?
Nimeagizwa na shemeji.
Shemeji?
Ndio.
Yupoje poje huyo shemeji yako?
Shemeji yupi?
Ni mnene, mweupe.
Kwani una mke pale nyumbani pale wewe?
Sikia bro. Mimi na kazi zangu asubuhi, kasema ngoja niende kwa bro. Nimefika nikagonga mlango. Akatoka kibonge hivi. Nikamwambia bro yuko wapi? Akasema hayupo. Akaniagiza, unaona hii nyanya, kitunguu, makorokoro yote ili tupike tule. Sasa unavyoniuliza shemeji yupi alafu mimi sielewi wakati nimekuta kwako.
Mnene mweupe. Mnene mweupe. Ujue mdogo wangu kuna vitu vingine utakuja kuongea na mavampire ujue wewe. Ujue kuna vitu fulani hivi ujue mdogo wangu unakuwa unavikosea ujue. Si umenielewa? Hizi mnene mweupe. Wewe mwenyewe unajua vitu vyangu, eh? Unajua kabisa mimi chakula zangu zile pale nikivikamata vile vitoto, nikifika hapa kifuani nikipiga mashuti go, nikifika kama Ronaldo, watu wenyewe wanakuia. Ah, shemeji yako huyo bonge katoka vipi huyo? Si unajua na mimi malaya ujue wewe. Lakini mnene mweupe. Kwa vipi? Okay, sawa. Nenda. Afutajua tunafanyaje.
Kaka. Kwanza
simu akapige picha. Hapa sina simu kama nani. Sasa nisikilize. Umeona hii simu? Nakupa. Mimi simu yangu mimi nimeacha pale kwa Mangi chaji. Shika hii simu, kampige huyo shemeji yako picha, alafu nije nionyeshe.
Picha tu?
Mpige picha alafu nije nionyeshe.
Haina shida.
Alafu usio unakubaliana na kuongea na watu. Twende sehemu za siri. Fanya hivyo, tutakutana pale pale.
Kisturi,
Kutoka kijijini mpaka hapa mjini. Mbona ghafla hivyo?
Ni kweli ghafla, ila kuna jambo limenileta.
Jambo gani tena hilo?
Si unamjua yule mke wa Mkuza? Mkuza aliendekeza kumtoa mimba binti wa watu mara tatu. Sasa nilichoamua nimemtosha na kijana wa mjini. Ndio maana nimekuja kumwangalia nijue anapoishi na maendeleo yake, na kubwa zaidi nimekuja kumpa kinga.
Mkuza anajua kama wewe upo hapa mjini?
Hajui, ila atajua.
Wewe ni hapa kuna mtihani mkubwa sana baina ya wewe na Mkuza. Na Mkuza unamjua vizuri sana. Mkorofi. Ha, shauri yenu.
Najua, ila acha nitende wema, maana nilitenda maovu siku nyingi sana.
Haya, sawa.
Ila kuna kitu naomba unisaidie.
Haya, jambo gani tena?
Tutaongea.